Siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na maandamano makubwa sana katika bara la Afrika kutoka katika nchi mbili tofauti kutoka katika bara hili. Hapa tunazungumzia katika nchi ya Kenya, Raila Odinga, na katika nchi ya South Africa, Julius Malema. Katika nchi ya Kenya tuliona watu wengi sana wakiwa wanaandamana, lakini kulikuwa na taharuki sana katika miji ya Kenya. Hapa tunazungumzia katika mji wa Nairobi ambako watu wengi sana walikuwa wanapinga na wanalalamika kuhusiana na maisha kuweza kupanda bei, yani high cost of living, ambayo ndio ilimfanya Raila Odinga aweze kuwakusanya watu wengi sana wa chama chake cha Azimio na kuweza kuilalamikia serikali kuhusiana na maisha kuweza kupanda. Na katika nchi ya South Africa tunamuona Julius Malema akiwa anaungana na watu wenzake kutoka katika chama cha EFF wakiwa wanaungana na wakisema kwamba ni lazima Ramaphosa aweze kujiuzuru. Na kampeni hizi kubwa katika nchi hizi mbili tofauti ziliweza kuwa na watu wengi zaidi, lakini katika kampeni ambazo zilikuwa zinafanywa katika miji ya South Africa, Malema amefanikiwa kuweza kuwakusanya watu wengi zaidi sana bila kuleta taharuki yoyote, kwani yalikuwa ni maandamano ambayo ni huru na hakukuwa na taharuki kubwa sana kama ambavyo ilikuwa katika nchi ya Kenya ambako tunaona polisi walikuwa wanapambana na raia ambao walikuwa wanamsapoti Raila Odinga. Tazama hizi video ambazo nimekuwekea hapo mbele zikionyesha maandamano kutoka katika nchi hizi mbili tofauti, kutoka kwa Raila Odinga na kutoka kwa Julius Malema.